Toka mwaka 2015 mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 kwa mkoa wote wa Ruvuma tulisajili watu 789,078 kati ya wananchi 852,170 wenye sifa kuandikishwa, ni sawa na asilimia 88. Jumla tunapata vitambulisho 453,867. Hivi mheshimiwa, ndio viko tayari kwa ajili ya kupewa wananchi kwa mkoa wote wa Ruvuma. Zoezi la ugawaji wa vitambulisho, njia tutakayotumia Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, tunapeleka ngazi ya kata. Tunakabidhi kwa afisa watendaji wa kata, badala ya hapo watakabidhi kwa watendaji wa vijiji na mitaa ili kule iwe rahisi kuwapatia wananchi maeneo wanapoishi. Ila sasa kiuangalifu mwingine tunaofanya kwamba ni zoezi la siku 14 tu. Badala ya hapo vile vitambulisho ambavyo vimebakia vitarudi ofisini NIDA. Kwa hiyo mwananchi ambaye hayakuchukua wakati ule zoezi linagaiwa, itamlazimu aingie gharama sasa kuja ofisini kuchukua.
Ulazima wa raia mwema kuwa na kitambulisho cha taifa. Ni lazima uwe nacho. Kama unataka upate heshima unayostahili kama raia wa Tanzania, lazima uwe na kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha NIDA. Tumezoea. Na watu wengi wamekamatwa wakahisiwa kwamba ni wahuni, wababaishaji, wezi au wanajiingiza kwenye makundi ya uhalifu. Ndio maana kitu cha kwanza, usalama wako wewe, unaulizwa we nani, watoka wapi? Je, una kitambulisho chochote? Ah, ndio, mimi kitambulisho changu hiki hapa. Ukinyosha kile kitambulisho, usalama wako tayari unalindwa. Wakati wa kufanya mchakato wa kupata kitambulisho, usisubiri kuwe na jambo lolote la haraka haraka ndio mnakimbia wote mnaenda kujazana ofisini zaidi ya watu 300 mnataka kitambulisho siku hiyo hiyo. Kompyuta inazidiwa, inashindwa kabisa kuchakata taarifa zenu, kwa hiyo hamwezi kupata kitambulisho kwa wakati. Kumbe muda wa kupata kitambulisho cha taifa kuandikisha ni sasa hivi. Leo serikali yenu imeona sasa usumbufu huo uondolewe, mnaletewa vitambulisho. Na wengine hamna vitambulisho kweli, lakini mna namba za NIDA. Zile pia zinakubalika.
Kwa majina naitwa Yasin Rajabu Mlanda, mkazi wa kata ya Bomba Mbili, mtaa wa Sokoine. Nimefarijika sana baada ya kupata kitambulisho, kwa sababu kitambulisho hiki kina dokumenti zote ambazo zitahitaji mimi nizitumie kwenye shughuli zangu za kila siku, ikiwa ni pamoja kwenye shughuli za biashara, pale ninapohitaji kutaka kupata leseni, pale ninapohitaji, yani kwa shughuli nyingi za kiserikali zimeingia sana ukiwa na kitambulisho hiki. Ni fursa nafuu sana kwangu mimi, kimenirahisishia kupata uwezekano wa kurahisisha majukumu yangu yaende sawa sawa. Si majukumu tu ya kibiashara, hata vile vile kunaweza kutatokea na purukushani za aina yoyote ile, lakini kama na kitambulisho hiki umesafiri, kuna sehemu umeenda, kuna machafuko, ukiwa na kitambulisho kama hiki cha NIDA, serikali yetu imeona mbali sana, ni rahisi mtu kutambulika. Maana anachukua kitambulisho akiona anajua huyu ni mtu fulani, okay, pita huku. Kwa ni usalama mojawapo. Hii ni security wenyewe wanaita, ni usalama mojawapo kuwa na hiki kitambulisho.